Karibuni tena wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Elimika Sasa. Leo tutajifunza kuhusu historia ya Malkia wa Sheba. Malkia wa Sheba alikuwa ni mtawala wa miliki ya Sheba ambayo sasa inasadikiwa kuwa ni nchi ya Ethiopia. Na kipindi hicho ambacho yeye alikuwa mtawala wa miliki ya Sheba, aliinuka mtawala mwingine katika nchi ya Uyahudi katika mji wa Jerusalem. Huyu hakuwa mwingine bali aliitwa ni Mfalme Suleimani. Kwa hiyo huyu malkia wa Sheba aliposikia kuhusu taarifa za Mfalme Suleimani aliyekuwa mtawala wa Yerusalemu kipindi hicho, huyu malkia aliazimia kusafiri kwenda Yerusalemu kujifunza hekima ya Mfalme Suleimani. Hiyo ilikuwa yapata mwaka 965 mpaka 931 kabla ya Kristo. Malkia huyu hatajwi katika kitabu kingine bali ni katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Aramaic, Targum Sheni, kitabu cha Kurani na katika kazi za makumbusho za watu wa Ethiopia. Katika Biblia Malkia wa Sheba ametajwa katika sehemu nyingi nyingi katika vitabu tofauti tofauti. Kwa mfano kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 13, kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 12 na sehemu nyingi za Biblia huyu malkia ametajwa. Inasadikika kwamba utawala wa Sheba ulikuwa katika, kama nilivyosema, katika nchi ya katika bara la Afrika. Ingawa wengi husema, wengine husema utawala wake ulikuwa kusini mwa Arabia na wengine husema utawala wake ulikuwa katika nchi ya Misri, lakini pambanuzi nyingi au thibati nyingi zinaonyesha kwamba huyu malkia alitokea katika nchi ya Ethiopia ambayo ndio utawala wake ulipokuwa. Baada ya Mfalme Suleimani kutawala huko Yerusalemu, alijulikana sana katika kila kona ya dunia kwa mambo mengi, lakini hasa kabisa kama mfalme aliyekuwa na hekima zaidi kuliko mfalme yote katika dunia, na pia aliyekuwa mfalme aliyekuwa tajiri mkubwa sana katika dunia hii kuliko mfalme yoyote, kwa sababu ufalme wake huyu Suleimani ulipambwa kwa dhahabu na vito vingi sana vya thamani. Kila kitu chake, vikombe na mavazi na kila kitu chake vilikuwa ni vya dhahabu. Kwa hiyo ufalme wake ulikuwa ni ufalme uliokuwa na utajiri mkubwa sana. Ndiyo maana nilivyosema, inasemekana kwamba Mfalme Suleimani ndiye mfalme pekee aliyekuwa tajiri na mwenye hekima kuliko wafalme wote wa dunia hii. Baada ya kusikia habari hizi za hekima na utajiri wa mfalme huyu malkia wa Sheba sasa aliamua sasa kwenda moja kwa moja kwenda kumuona huyu mfalme ili aweze kujifunza hekima ya mfalme huyo. Kwa hiyo alisafiri mpaka katika mji wa Yerusalemu kujionea mwenyewe aliyoyasikia. Inasemekana kuwa baada ya kuuliza maswali magumu na mafumbo mengi kumuuliza Mfalme Suleimani, Mfalme Suleimani aliyafumbua vizuri kabisa na akafumbua mpaka siri za rohoni au siri zilizokuwa zimejificha za Malkia wa Sheba. Na hivyo Malkia wa Sheba akashangaa sana na akatoa zawadi nyingi kwa mfalme wa Yerusalemu, yaani Mfalme Suleimani. Inasemekana alitoa dhahabu nyingi, viungo na vito vingi vya thamani ambavyo hakuna mgeni yoyote aliyewahi kutoa zawadi nyingi na zenye thamani kubwa kiasi hicho katika historia ya utawala ya Mfalme Suleimani. Kiasi cha dhahabu alichotoa inasadikiwa ni takriban dola za Kimarekani milioni 3,600,000 kwa gharama ya leo. Na inasemekana kwamba baada ya kutoa zawadi hii, malkia huyu alipewa kila jambo alilotamani kutoka kwa Mfalme Solomoni. Hebu tuangalie sasa, tusome kidogo katika Biblia pale ambapo sasa Malkia wa Sheba alikwenda kumuona Mfalme Suleiman.
Katika kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 9 mstari wa 1 mpaka wa 8, panasema, na Malkia wa Sheba aliposikia habari ya Sulemani, alikuja ili amjaribu Sulemani kwa maswali na ya mafumbo huko Yerusalemu, mwenye wafuasi wengi na ngamia wachukuao manukato na dhahabu nyingi sana na vito vya thamani. Alipomfikiria Sulemani, akamwambia mambo yote aliyokuwa nayo moyoni mwake. Naye Sulemani akamfumbulia maswali yake yote, wala halikuwako neno alilofichiwa na Sulemani asimwambie. Naye Malkia wa Sheba alipoona hekima ya Sulemani na nyumba aliyoijenga na vyakula vya mezani mwake na kikao cha watumishi wake na usimamizi wa wangoje wake na mavazi yao na wanyweshaji wake na mavazi yao na daraja lake la kupandia mpaka nyumba ya Bwana, roho yake ilizimia. Akamwambia mfalme, ndizo kweli habari zile nilizozisikia katika nchi yangu za mambo yako na za hekima yako, lakini mimi sikuyasadiki maneno yao, hata nilipokuja na kuona kwa macho yangu. Wala tazama, ukuu wa hekima yako sikuambiwa nusu. Wewe umezidi kuliko habari nilizozisikia. Heri watu wako na heri hawa watumishi wako wasimamao mbele yako siku zote wakisikia hekima yako. Basi baada ya huyu sasa Malkia wa Sheba mwisho wa kunukuu hapo. Baada ya huyu sasa Malkia wa Sheba kutoa maelezo haya, inasemekana sasa kwamba malkia huyu alijihusisha kimapenzi na mfalme Solomoni na kupata ujauzito ambao aliweza kuanzisha uzao wenye asili ya Uyahudi ambao ndio Waethiopia wa leo. Hata Rais Haile Selassie wa Ethiopia alijiita Simba wa Yuda, akirejelea kuwa yeye ni uzao wa kabila la Yuda huko Israeli. Na hata sasa wa Ethiopia husema kiini, wakisema husema kwamba kiini cha ukoo wao ni huyu mtoto wa Malkia wa Sheba aliyetokana na uzao wa Mfalme Suleimani. Kwa hiyo kwa kifupi, hii ndio historia fupi ya Malkia wa Sheba ambaye alisafiri kwenda huko Yerusalemu kwa ajili ya kujifunza hekima ya Mfalme Suleimani na kuja kuanzisha kizazi kipya cha Waethiopia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni sasa katika Elimika Sasa channel yetu. Msisahau sasa kusubscribe, kulike na kushare ili watu wengi wajifunze zaidi. Asanteni sana.